Wito kwa serikali kuangazia namna ya kuboresha uzalishaji wa zao hilo kwa kufufua vyama vya ukulima eneo hilo, vilevile kuwapa mashine za kuvuna mpunga. Laban Shikokoti ana uketo wa taarifa hii.
Wakizungumza katika shamba la mpunga katika eneo la Nyang'ande, wakulima hao wametoa wito kwa serikali kuipiga jeki shughuli ya ukulima wa zao hilo la mpunga, ikiwemo kuboresha soko.
The economy of the nation of Kenya purely rely on the agriculture. This is the backbone. My message to them is in that let us minimize the cost of production, then fetch the market for the farmers. Like where we are today, they are doing the harvesting. After the farmer has done everything in the farm, we are looking forward that after harvesting, let the farmer get the ready price for the paddy, and then also the county government of Kisumu, they are aware of the rice mill we are having at Ahero. We are looking for the operation of that rice mill in that the harvested paddy here may be dried and milled, in that the farmer may get the byproducts also, in that in the work of harvest of the production of the paddy, finally the farmer may realize more profit than the brokers.
John Mihela, afisa anayesimamia vyama vya ushirika katika kaunti ya Kisumu, kwa upande wake ametoa wito kwa wakulima kujiunga na vyama vya ushirika ili kunufaika na mpango wa kuboresha kilimo cha zao la mpunga Kisumu.
We encourage the farmers to get together in cooperatives because cooperatives, there's unity, there's strength in numbers. Once they come together, they're able to form stronger cooperatives, more viable cooperatives, and these cooperatives are actually able to talk to various partners.
Wamezungumza hayo wakati wakipokea mashine ya kuvuna mpunga kwa hisani ya shirika la Kamco. Amos Wekesa ni afisa katika shirika hilo.
This targeting the small scale farmers, those that are budgeting to quarter an acre, half an acre, where the big company cannot be able to work.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.